Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuhal mustami'una wal mushahiduna alkiram. Wapenzi watazamaji, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia faida za hulba. Hulba ni kwa lugha ya Kiarabu, lakini kwa lugha ya Kiswahili inaitwa uwatu. Lakini kabla sijaendelea, ndugu yangu mtazamaji, ni kuombe, sio lazima na kuomba, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Kadhalika usisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Naam, ndugu zangu watazamaji, wanawazuoni wanasema kwamba hulba asili yake ni rutbatun. Rutbatun maana yake ni unyevunyevu. Asili ya hulba ni unyevunyevu. Na wanasema idha tubikhati bisamni, kwamba hulba au uwatu utakapopikwa au itakapopikwa kwa samli, yani utakapoichemsha hulba kwa samli, washuribati na ikanywewa, yani ukachemsha hulba na samli kisha ukanywa, layanatil uruqa, faida ya kwanza inalainisha mifupa, inalainisha mifupa, walmafasilu liyabisa, na viungo vikavu. Kuna wale watu ambao wana tatizo la viungo, yani unakuta viungo vyake vina tabia ya kuwa vikavu. Basi ukichemsha hulba pamoja na samli ukanywa, basi viungo vyako vitalainika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini faida nyingine, wa atlaqati asurul baula, lakini pia inalegeza ugumu wa mkojo, yani kwa wale ambao wana shida wanapojisaidia haja ndogo, wanapokojoa wanakojoa kwa shida, kwa tabu, kwa ugumu, basi ukinywa hulba iliyochemshwa na samli, basi utapata haja ndogo kwa ulaini kabisa, hautahisi maumivu wakati wa kujisaidia haja ndogo. Lakini faida nyingine wanasema wafatatil huswat, lakini pia inavunja vijiwe, inavunja vijiwe ambavyo vinasababisha upate haja ndogo kwa maumivu. Lakini faida nyingine wanasema watawallada minha ghidhaun jayyid, lakini pia huzalisha virutubisho vilivyokuwa safi. Yani ukichemsha hulba kwa samli ukanywa, basi inazalisha virutubisho safi katika mwili wako. Wa fi hadithi gharib, na katika hadithi ambayo ni gharib, katika hadithi ambayo ni gharib imeelezwa kuwa lau ya'lamu nnasa ma fil hulba, lau watu wangejua faida za hulba, lashtarauha, basi wangeinunua hiyo hulba, walau biwazniha dhahaban, walau kwa thamani ya dhahabu. Hii inatufundisha kwamba hulba ni dawa yenye faida kubwa, ni dawa yenye thamani kubwa kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia faida nyingine ya hulba, hata kwa wale kina mama ambao wamejifungua lakini maziwa hayatoki vizuri, basi chemsha hulba, kunywa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mwanamama atapata maziwa yatatoka vizuri kabisa bila ya mashaka ya aina yoyote. Sasa ni namna gani utaiandaa hii hulba? Utaichemsha vipi? Utaipika vipi? Wanasema wanawazuoni, kwanza kabisa tatbahu awalan wahdaha ala nari, kwanza utaichemsha ile hulba peke yake jikoni, utaichemsha ile hulba peke yake jikoni, arbaa maratin au khamsa maratin au sab'a marati, utaichemsha mara 4 au mara 5 au mara 7, utaichemsha peke yake. Kullu marratin, Tusafi min almai alawwal, kila mara moja utaisafisha na yale maji ya kwanza. Maana yake ni kwamba utaichemsha mara ya kwanza, utamwaga yale maji. Utaichemsha mara ya pili, utamwaga yale maji, mpaka mara nne utakuwa ukifanya hivyo, au mara tano au mara saba. Thumma yudhafu laha maun jadid, kisha utaongeza sasa maji mapya, sio maji yale yale. Yudhafu laha maun jadid, utaongeza maji mapya. Thumma tushaqu ba'da dhalika suhuqan na'iman, kisha baada ya hapo sasa utaipondaponda sasa ile hulba, utaiponda ile hulba utaiponda vizuri kabisa. Watudrabu bisamni dharban jayida, kisha sasa ndio utachanganya na ile samli, utaichanganya vizuri kabisa. Thumma, kisha sasa wakati umeshachanganya na samli, tutbahu ala narin layyina, kisha sasa utaichemsha na moto uliokuwa laini, yani moto ambao sio mkali sana. Hiyo sasa ni mara ya nane. Ina maana kwa mara ya nane baada ya kuwa umeshaiponda ile hulba, ushachanganya na samli, sasa hapo utaichemsha kwa hii mara ya nane kwa moto uliokuwa wa kawaida. Baada ya hapo tunzalu wa tustamalu, baada ya hapo sasa ndio utaiepua na utaanza kunywa hiyo hulba ambayo umechanganya na samli. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anajua zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hizo ni faida za hulba kwa watu wenye matatizo ya ugumu wa haja ndogo, kwa watu wenye matatizo ya viungo. Viungo vyake vinakuwa vikavu, tumia hulba. Lakini pia mishipa ni migumu sana ya mwili wako, chemsha hulba, changanya na samli, kunywa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mishipa yako italainika na viungo vyako badala ya kuwa vikavu. Manake kuna mtu ana tatizo la viungo vikavu, ndio ile unakuta mtu akijinyosha viungo vinadata. Viungo vinadata. Kwa nini? Kwa sababu ana tatizo la viungo vikavu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hayo ndio matumizi ya hulba na faida za hulba.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.